Tuijue pasipoti ya Marekani na hatua ambazo unaweza ukafanya ili upate pasipoti hii ambayo ina nguvu sana, inakusaidia kusafiri katika nchi mbalimbali za dunia bila shida, bila mtu kukubuguza kabisa, kukuuliza maswali, kwa sababu kama tunavyojua Marekani ni dala, ni nchi namba moja. Kwa hiyo pasipoti yao kidogo ina ukubwa kuliko baadhi ya nchi za dunia. Kwa hiyo inakupa urahisi wewe wa kusafiri maeneo mengi sana. Hii pasipoti bana ipo kwa kila mwananchi ambaye ni Marekani kabisa, ndo anapewa pasipoti kama hii. Na kwa sisi wakimbizi tuseme Wakongomani au kabila zingine za Afrika ambao tumekuja huku, kuna option mbili ambazo tunatakiwa tuchukue. Kuna option ya kwanza, wataanza kupa green card. Green card hiyo inakuruhusu ukae Marekani ndani ya miaka 10. Kitambulisho hicho kiki expire, una uwezo wa ku reapply tena, wanakupa miaka 10. Lakini sidhani kama wanakipana kila baada ya miaka 10 au kuna sehemu ambayo unaweza kukwama huko mbele. Lakini wamekushauri ukishapewa green card u apply citizenship, manake ukubali kuwa mwananchi wa Marekani. Wengi wanaogopa kuwa wananchi wa Marekani kwa sababu zao binafsi, kusema mimi nikichukua uraia nimeiasili nchi yangu, sitorudi tena, au kutakuwa kuna matatizo. Mimi nafikiri kubadilisha uraia ni kitambulisho kama kingine tu, au kununua uraia hauwezi ukakubadilisha sana au kubadilisha mambo yako wewe ambaye ni Mkongomani au Mkenya au Mtanzania, kutokuonekana Mtanzania au kusafiri kwenda Tanzania kwa sababu ya nini? Ushakuwa Marekani. Labda uwe na kosa nyingi ambazo unazifanyaga, yani makesi makesi yale. Kwa hiyo kama we ni mtu wa makesi, ogopa kuchukua uraia wa nchi, kwa sababu hapo hakutokuwa na nafasi ya wewe kupelekwa kwenye nchi yako kipindi utakapofanya makosa. Hii pasipoti bana ina nguvu, inaweza kukupeleka sehemu nyingi sana. Hatua za kupata pasipoti kama hii ni wewe ukae hapa Marekani miaka mingapi? Miaka 5. Baada ya wewe kukaa na green card. Green card ndio watakupa baada ya mwaka mmoja, watakupa green card ambayo inakuruhusu ukae hapa Marekani miaka 10. Kwa hiyo ukishaeneza miaka 5 hapa Marekani umeruhusiwa kuwa mwananchi. Utaenda pale kwenye mashirika pale watakusaidia process unalipia 700 kuinunua. Ni kama kuinunua, unaichukua, una apply application, unasubiri barua wanakutumia. Baada ya hapo watakupigia simu au watakutumia barua tena uende kwenye interview ambapo watakuuliza maswali ya nani, maswali ambayo watakupa kikaratasi kikubwa ambacho kina maswali 100. Utajifunza yale maswali na ndani ya yale maswali watakuuliza maswali 10 tu. Na kuna swali 5, ni swali 2 za watakwambia uandike kitu fulani. Kama wanaweza kukuambia andika president. Ukiandika president ukipatia, wanaweza kukuambia andika lawyer. Unaandika lawyer, ukipata lawyer, ukijua kuandika lawyer unapata point. Kwa hiyo kwenye zile swali nako kuna maswali 10 ambapo watakupa kikaratasi ambapo kuna maswali 100, lakini unahitaji ujue tu maswali 10 ambayo watakuuliza. Rais wa Marekani ni nani? Governor wa Ohio ni nani? Au state gani ambayo imemilikiwa na Wafaransa? Kuna swali nyingi pale ambazo utakuta. Baadhi ya hizo swali una expect hizo swali watazikata, utapewa maswali 10. Katika yale maswali 10 ukipata maswali 6, nafikiri umepata mtihani wa kuwa mwananchi wa Marekani. Ni process ambayo kidogo inachukua muda kidogo, lakini avec kwa confidence ambayo uko nayo wewe, nafikiri unaweza ukapata, kwa sababu mimi nimepata, na ndio maana nawaambia hivi, ipo very simple. Kuna maswali ya pale ambayo watakupa usome na utakuwa mwananchi, na baada ya hapo ndo uta apply passport ya Marekani ambayo utaenda kwenye library nyingi hapa ambazo zinakupa kitambulisho kama hicho cha passport. Inakuja nyumbani, unakaa nayo nyumbani, unaweza ukaenda, you are free to go everywhere you want to go. So nafikiri utakuwa umepata elimu. Ukitaka elimu zaidi nitaiendeleza elimu ya pasipoti, lakini ndo hivyo ambavyo natakiwa ufanye ni kutoka kwenye vitambulisho vya kawaida kuingia green card, kuishi Marekani mara nani miaka 5, kisha ndo unakuwa eligible ku apply for citizenship here in America. I think it's gonna be very easy for you. Don't worry. They'll give you like a paper which has 100 questions and they will ask you just only 10 questions. You guys should be ready.
And I think you will be able to make it, na utakuwa mwananchi wa Marekani bila shida yoyote. Ulikuwa na mimi katika somo hili la passport ya Marekani ambayo unajua itakupeleka sehemu nyingi, unaweza ukaishi hata Afrika bila shida miaka miwili, mitatu, minne, mitano na ukarudi, kwa sababu wewe ushakuwa mwananchi, you are free to do whatever you want to do. Unajua kuna wazungu ambao wametoka hapa Marekani wanaishi Afrika. Kwa hiyo usiwe na woga, njoo uwe Marekani upate pasipoti ambayo ina nguvu itakupeleka Kongo, Kenya, Burundi, Uganda, South Africa bila shida.